Mei 6 mwaka 2021, aliyekuwa mwanasheria wa kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited IPTL Joseph Makandege ameondoa rasmi maombi yake ya kufanya majadiliano ya kuimaliza kesi. Ni baada ya siku 45 zilizotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu dhidi ya mshtakiwa huyo kuisha bila yeye kuonana wala kufanya majadiliano na Mkurugenzi wa Mashtaka nchini Tanzania DPP. Makandege kupitia wakili wake Alex Balomi ameeleza mahakama hiyo leo Mei 6 mwaka 2021 wakati kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili yeye na wenzake wawili ambao ni Harbinder Seth na James Rugemalira ilipoitwa kwa ajili ya kutajwa. Makandege na Seth waliandika barua za kukiri mashtaka yao na kuomba kupunguziwa adhabu ili waimalize kesi yao. Ikumbuke kuwa Februari 25 mwaka 2021 mahakama hiyo iliamuru majadiliano ya kukiri mashtaka yaliyowasilishwa kwa DPP dhidi ya Seth na Makandege yasikilizwe ndani ya siku 30 kuanzia siku hiyo. Pia Aprili 8 mwaka 2021 mahakama hiyo iliongeza siku 15 ili washtakiwa hao kuendelea na majadiliano ya kukiri mashtaka yao, lakini hadi sasa bado hawajapata nafasi ya kufanya majadiliano na DPP. Wakili Balomi ametoa taarifa hiyo leo baada ya wakili wa serikali Faraji Nguka kuieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi kwa majadiliano ya kuimaliza kesi baina ya Seth na Makandege yanaendelea katika ofisi ya DPP. Baada ya kueleza hayo, mawakili wa upande wa utetezi wakiongozwa na Michael Ngalo, John Chuma na Alex Balomi, kila mmoja aliwasilisha hoja juu ya upelelezi uliochukua muda mrefu kukamilika, majadiliano kutokamilika na kuiomba mahakama kuwafutia washtakiwa hao mashtaka na kuwaachia huru. Wakili Dora anayemwakilisha mshtakiwa Seth amedai mteja wake bado hajakutana na wahusika kwa ajili ya kufanya majadiliano, hivyo kama majadiliano hayo yameshindikana waambiwe. Kwa upande wake wakili wa Rugemalira John Chuma ameendelea na ombi lake la kuitaka mahakama iwafutie washtakiwa wote mashtaka yao na kuwaachia huru, kwani ni miaka 4 sasa imefika, kila siku wanaambiwa upelelezi bado haujakamilika. Hakimu Shaidi baada ya kusikiliza hoja za pande zote akamtaka DPP atumie mamlaka aliyonayo kutekeleza wajibu wake. Baada ya kueleza hayo, hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 20 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutajwa tena.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.